Ni saa 7 kamili mchana huko Afrika Mashariki, sawa na 6 kamili hapa Ujerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya mchana.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Vikosi vya Ukraine vyakabiliana na wanajeshi wa Urusi katika mkoa wa Donetsk. Umoja wa Mataifa walaani shambulizi la anga katika shule ya chekechea huko Tigray. Na mapigano makali yazuka mjini Tripoli nchini Libya huku kukiwa na mzozo wa kisiasa. Habari kamili. Kiev. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema katika siku 5 zilizopita kuna uwezekano Urusi imezidisha mashambulizi yake katika eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine kwenye mkoa wa Donbas. Leo hii mamlaka ya kijeshi ya Ukraine imeeleza kuwa vikosi vyake viliwarejesha nyuma wanajeshi wa Urusi katika maeneo ya Soledar, Zaitseve na Mayorsk katika mkoa wa Donetsk. Katika hotuba yake kwa njia ya video jana usiku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hali bado ni tete na ya hatari mno katika kituo cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia. Naye rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye ni mshirika mkuu wa Rais Vladimir Putin, amesema Moscow haitasitisha harakati zake za kijeshi nchini Ukraine licha ya Kiev kutangaza rasmi kuachana na dhamira yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Addis Ababa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limelaani shambulizi la anga ambalo lilishambulia shule ya chekechea huko Tigray nchini Ethiopia na kusababisha vifo vya takriban watu 4 wakiwemo watoto wawili. Shambulio hilo la jana katika mji wa Mekele limejiri siku chache baada ya kuzuka mapigano kati ya vikosi vya serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kwenye mpaka wa kusini wa eneo hilo na hivyo kumaliza makubaliano ya usitishaji mapigano yaliyodumu kwa miezi 5. Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Ayder iliyoko Mekele, Kibrom Gebreselassie, amesema watu wengine 9 wamejeruhiwa na wanapatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Vyombo vya habari vya Tigray vimesema idadi ya waliofariki imefikia 7, huku serikali wakiendelea kukanusha kukishambulia kituo cha watoto na kwamba waliyalenga maeneo ya kijeshi pekee. Tripoli. Mapigano makali yamezuka katika mji mkuu wa Libya Tripoli, kati ya makundi yanayohasimiana kutokana na mzozo wa kisiasa kuhusu udhibiti wa nchi hiyo. Abdul Menam Salem, mkazi wa Tripoli, amesema hali ni mbaya na hawakuweza kulala usiku kucha kutokana na milio yenye kutisha ya risasi na vilipuzi. Picha na video za mapigano hayo zilirushwa mtandaoni, lakini shirika la habari la Reuters limesema halikuweza kuthibitisha mara moja taarifa hizo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo ulionya wiki hii dhidi ya jaribio lolote la kutatua mzozo huo kwa njia ya vurugu. Mgogoro mkuu wa Libya ni kati ya serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyopo mjini Tripoli chini ya Abdul Hamid Al-Dbeibah dhidi ya utawala pinzani wa Fathi Bashagha unaoungwa mkono na bunge la mashariki mwa nchi hiyo. Tunis. Marais wa nchi za Afrika, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na viongozi wa biashara katika sekta binafsi wapo nchini Tunisia kuhudhuria mkutano wa 8 wa kimataifa wa maendeleo na uwekezaji kati ya Japan na Afrika. Mada kuu zitakazojadiliwa katika mkutano huo unaoanza leo mjini Tunis na utakaodumu kwa siku 2 ni changamoto zinazokabili nchi nyingi za Afrika, ikiwa ni pamoja na kushuka kwa uchumi kutokana na janga la COVID-19, tatizo kuu la chakula, vita vya Urusi nchini Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo ambao huendeshwa kila baada ya miaka 3 ulianzishwa na Japan mwaka 1993 ili kukuza ukuaji wa uchumi na kuimarisha usalama barani Afrika. Tangu kuanzishwa kwake, mikutano hiyo inayoratibiwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Benki ya Dunia imeanzisha miradi 26 ya maendeleo katika jumla ya nchi 20 za bara la Afrika. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Vatican.
Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo anatarajiwa kuunda jopo la makardinali wapya 20 waliochaguliwa kutoka pembe nne za dunia ambao wengi wao siku moja wanaweza kuishia kumchagua mrithi wake. Papa Francis mwenye umri wa miaka 85 na aliyechaguliwa mnamo mwaka 2013 ameelezea uwezekano wa kustaafu kutokana na afya yake kuzorota, uamuzi uliochukuliwa pia na mtangulizi wake Papa Benedict wa 16. Sherehe hiyo itafanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro na itawajumuisha makasisi wanaojulikana kwa kazi zao za kiuchungaji, lakini pia maoni yao endelevu kwa kanisa Katoliki lenye waumini bilioni 1.3 duniani kote. Baada ya maaskofu 20 watakaotangazwa leo, Papa Francis atakuwa amewachagua makardinali 83 kati ya 132 ambao kwa sasa wana sifa ya kumchagua papa mpya. Kabul. Kundi la Taliban limeeleza leo kuwa mafuriko ya mwezi huu nchini Afghanistan yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 180 na kuomba msaada kwa jumuiya ya kimataifa ili kukabiliana na hali hiyo. Mafuriko hayo yamesababisha pia uharibifu mkubwa katikati mwa nchi hiyo na katika mikoa ya mashariki na hivyo kuzidisha mgogoro wa kibinadamu na mdororo wa kiuchumi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema wiki hii kuwa takriban watoto 8 walikufa kutokana na mafuriko ya wiki hii na kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka. Mwaka huu Afghanistan imekuwa ikikumbwa na matukio kadhaa ya majanga ya asili ikiwa ni pamoja na ukame na tetemeko la ardhi ambalo mwezi Juni liliwaua watu zaidi ya 1,000. Na hatimaye New York. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wamehitimisha jana mazungumzo yaliyodumu kwa wiki mbili bila hata hivyo kufikia makubaliano ya kuwalinda viumbe hai wa baharini, makubaliano ambayo yangeshughulikia changamoto zinazoongezeka za kimazingira na kiuchumi. Watu wengi walikuwa na matumaini kuwa mkutano huo ulioanza Agosti 15 kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York ungekuwa wa mwisho na kutoa rasimu kuhusu uhifadhi wa matumizi endelevu ya viumbe hai wa baharini nje ya mamlaka ya kitaifa. Mojawapo ya masuala nyeti zaidi katika mazungumzo hayo yalihusu kugawana faida inayoweza kupatikana kutokana na ukuzaji wa rasilimali za baharini ambazo nchi zinazoendelea zinataka pia kushiriki kwenye faida hizo. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Maoni.
Mpenzi msikilizaji, hivi sasa ukifungua vyombo vya habari ulimwenguni.